Shuhudia mbungi kali, mbungi kubwa kweli kweli kwa mnyama Simba Lunyas. Michezo ya michuano ya CAF, nikiwa na maana CAF Champions League, mnyama Simba Lunyas katika ardhi ya ugenini akiibuka na ushindi wa mabao 3-0. Njoo hapa tuzungumze michezo na Mwarabu wa Simba. Uko poa mzee wangu?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Kinyonge mbona?
Sio kinyonge, kawaida yetu as usual. Kawaida, kawaida. Tunajua tena
Sasa hizo hii dhahama sasa unaelewa.
kawaida, kipato leta majivuno.
Eh?
Kipato leta majivuno.
Kwani
Mtu kachezea miguu ya bajaji kuna nini tena?
eh?
Mtu kachezea miguu ya bajaji kuna jipya lipi tena?
Ukiwachukua hawa waliocheza leo Nsingizini na wale Silver Strike wa jana, nani ana uheni?
Mimi naona wote pipa na mfuniko, hamna mwenye uweni mbele ya Simba. Yaani wale na wote pipa na mfuniko. Sema tu wamekutana na nani?
Eh?
Unajua hata vipofu ukiwashindanisha mbio utapata wa kwanza hadi wa mwisho. Sasa wale waliocheza jana wote vipofu, lakini kipofu mmoja akashinda mbio.
Eh. Kwa hiyo kwa mfano sasa ndio ingetokea mmemaliza kumalizana na hawa Nsingizini, mnapewa mechi dhidi ya Silver Strike, mnaingia uwanjani.
Sio silver inaitwa nini?
Silver Strike.
Sio silver. Yaani ikiwapendeza TFF zikishapatikana zile timu nne zitakazoshiriki mashindano ya Champions League na shirikisho, mechi zao zote watupe sisi ili tusitie taifa aibu.
Eh?
Ikiwapendeza TFF na CAF sheria yani ziruhusu kwa nchi yetu sisi mechi zao zote tucheze sisi, alafu wao washiriki makundi moja kwa moja. Wanatia aibu, wanahangaika sana, wanahangaika sana. Hizi kazi wenyewe ni sisi na tunadhihirisha kwa vitendo. Tuna kocha mwenye uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa.
Eh?
Umesikia?
Mna kocha?
Mwenye uwezo wa kugeuza kopo likawa pipa.
Nani huyo?
Pantev pira tatu.
Eh.
Pira tatu, pira mipuli, pira misigara. Yaani mwanzo mwisho unapaga wewe, yani utaamua wewe yani.
Eh?
Utaamua wewe upigwe pira gani.
Kuna pira nini?
Kuna pira tatu, kuna pira misigara, afu kuna pira mipuli. Wewe utachagua unataka pira gani
Utakapokuja ndivyo anavyokupokea.
utakavyokupokea.
Eh.
Alafu unaulizwa unataka ngapi, zinatosha? Kama bado unaongezwa. Yaani unapewa dozi kulingana na ugonjwa wako.
Bwana, mchezo wa kwanza kwa kocha Pantev ndani ya Simba Sports Club. Performance yake wana Simba hapa mnasemaje?
Nimeona performance kubwa sana. Nimeona zile pasi za Gaborone zile. Yule Kagoma kapiga pasi leo kama Xavi. Angalia lile goli la nani huyu Black Lion huyu.
Lakini so
Anaenda kupiga kisigino. Angalia ile pasi kabla kwenda kutoa kisigino kwa Kibu. Angalia ile pasi aliyopiga yule Kagoma. Mara mwisho kumuona Xavi anapiga pasi ile. Sasa hii ni ndani ya wiki tu, yani current form ni hivi. Sasa akikaa ndani ya mwezi, miezi miwili na bado hatuna kocha, tuna meneja tu. Yaani hapo bado kocha hajamaliza kusoma, hana vyeti. Sasa akishasoma, akishapata vyeti, akishakuwa meneja rasmi itakuwaje? Yaani sasa hivi ni msimamizi wa mazoezi tu, hatuna kocha.
sasa hivi anapanga koni.
Sasa hivi anapanga koni tu.
Ndio vile.
Ndio vile. Sasa akikamilika, akishamaliza kusoma, kashafuzu kila kitu, dokumenti ziko tayari, itakuwaje? Wewe Kagoma anapiga pasi kama Xavi, ushai kumuona wapi Kagoma? Kagoma ni mvunja kuni. Anakuingia, anachukua yelo yake, anaenda kutulia. Leo kapiga pasi kama Xavi. Pasi zinavunja ukuta defense, watu wawili watatu naenda kumkuta mtu. Yaani natamani hata wiki ijayo ifike fasta wale jamaa waje tuone.
Kwani kuna mtu anateseka?
Yaani hawapo wengi, wengi mtu anaachwa ndani ya gari.
Eh?
Wewe uongei na kocha wako ndani ya gari, mmenuniana na safari moja. Wanateseka wengi tu. Wengi wanateseka. Yaani kuteseka.
Kweli kuna mtu anateseka?
Wanateseka wengi. Na hii miguu ya bajaji ya leo, wengi wanateseka.
Eh.
Yaani inauma, lakini itabidi uvumilie, tutafanyaje? Kila mtu na jitihada hazishindi kudra. Yaani wewe huwezi kulazimisha mtoto wako apate division 1 na kati yeye ni division 0. Inategemea na maandalizi ya mtoto amesomaje.
Bwana, inasemekana unapomwamini kijana ndipo anapoweza kuonesha uwezo wake kadri siku zinavyozidi kwenda. Mchezo wa kwanza ameaminiwa chini ya kocha Pantev, anaonesha performance ya hali ya juu kweli kweli, lakini pia vile vile anaipa Simba bao la uongozi. Hapa namzungumzia Wilson Nangu. Performance yake baada ya kutoka kwenye JKT na kuja ndani ya Simba Sports Club, watu wengi walizungumza ya kwamba pengine anakwenda kupotea, Simba sio level ya timu yake, lakini anakuja kocha Pantev anamwamini na anampa nafasi ya kwenda kuanza, anakwenda kuanza yeye pamoja na Rushine. Hapa wana Simba mnaona kabisa ule ukuta ambao mlikuwa mkiutarajia, ule ukuta wa Yeriko ambao umeondoka, mnaona sasa bado unaendelea kusimama ndani ya Simba Sports Club.
Mimi naona unaendelea kusimama na umeimarika zaidi. Ukiangalia mechi tulizocheza tumeruhusu goli mechi moja labda.
Lakini Nangu kaleta kitu kikubwa sana kwenye timu. Sio Nangu, ukimwangalia Yakubu golini, hata kama hatujui yani kama ni mchezaji wa Simba. Ukimwangalia Mligo hatukumbuki kama kapteni alikuwepo.
Ukimwangalia Mligo
Yani ikiwezekana Simba iwe kama ratiba ya kula, ni mara tatu kwa siku, Simba nayo icheze mara tatu hata kwa wiki. Tuwe tunaiona inavyocheza. Yani hivyo tu, yani ikiwapendeza hivyo tu, waombe hata mechi za kirafiki kila siku. Mpira ule Shehe, mpira ule uhitajiki sijui mdhamini sijui nini, ukienda benki unapewa mkopo, ukienda kukuposa hapo hapo unapewa mke, au uhitajiki sijui vikorokoro sijui mkaja wa babu sijui na
wa Simba hii,
Simba hii. Na hii hapa bado meneja msimamizi wa mazoezi. Hatuna kocha hapa. Akishakuwa kocha itakuwaje? Hebu pata picha, akishakuwa kocha anakuwaje? Hapo hapo sio kocha, msimamizi wa mazoezi, meneja tu. Anapanga panga koni. Wewe, yani hakuna timu kocha kama mchezaji. Kawa kocha mwenyewe anaujua, anapiga danadana, anapiga control alafu timu ifanye vibaya. Umeona wapi?
Kwani yule wa majirani apige control?
Umemwona wapi? Sangevunjika miwa yake ile. We mguu kama mswaki yule apige danadana anaweza wapi? Yaani kama uchukue makopo ya rangi ile sado linafu dumbukize mswaki katikati. Mguu kama mua upige danadana, si unatafuta balana watu.
Dhahama hiyo sasa.
Wale bwana watu wa Bongo Movie. Wale wameingia cha kike, dalali aliowaelekeza pale kachoma.
Dalali
Dalali alioelekeza pale kachoma, yule ni Bongo Movie. Sasa sijui Bongo Movie wa nchi gani? Yule ni actor. Yaani ukiangalia yule kachunguze vizuri. Yule ni actor. Ni msanii kabisa yani ana sini ukimpa sini yoyote anakuchezea. Wewe kocha hata kukimbia, wewe ushamuona mazoezini wapi anakimbia? Kuna zile demo zile, kocha umevaa bibsi unamuelekeza mchezaji bwana, una sprint pale umeenda umerudi umemwona wapi? Wapi wewe kumuona? Hebu nionyeshe, kuna 200,000 haina kazi hapa. Na 200,000 haina kazi nionyeshe. Hata katuliza mpira gambani hivi nionyeshe hiyo picha. Hivi vile vitu vina watu wake. Vile wako unyamani Simba Sports.
na watu wake wako wapi? Wako Simba.
Pira biliani, yani ile pira ile lakini Kagere, Mugalu, Kope, nani huyu Mikisoni, Chama, sijui Bwalya tumeliona leo. Tulilimisi sana. Ile pira biliani limepigwa leo.
Bwana, tuzungumzie performance ya Jonathan Sowah. Dakika 90 zimetosha kabisa kuonesha mikimbio yake sahihi na nafasi ambazo alikuwa akiaminiwa kwa kipindi cha nyuma na kocha Fadu kumpa dakika kadhaa. Hii leo Pantev anamtumia ndani ya dakika 90.
Yaani kilichopo kwanza, wale jamaa walichanganyikiwa. Walivyoona first 11 wakajua hizi ndo silaha zetu zote. Yaani tumeshakunguta kiroba. Yaani kwamba ndo tayari hapa shughuli ishaisha. Walivyoona 1-0 wakajua tunawaweza, kipindi cha pili tunarudisha. Dada yao kalia, hujamuona mshabiki analia kama kafiwa pale? Hujamuona shabiki analia kama kafiwa? Yaani unakutana na timu ambayo imekuzidi kila kitu alafu inakupiga chuma tatu, alafu bado uko kwako. Unatakiwa uende kwake. Yaani ingewezekana wangefanya kama ile ya biashara, sisi hatuendi kokote. Litakalokuwa na liwe, sisi tutoke tu hapa hapa. Unajua unapoteza nauli, unapoteza muda, alafu unaenda unakuja kukandwa, pengine zisiwe tatu. Ukaja ukachezea kono la nyani. Sasa si umepoteza kila kitu. Wajitahidi bado sana, wana safari ndefu sana. Bado.
Baada ya kucheza mchezo huu muda wote na saa yote, vipi uletewe mtani?
Mtani gani kwanza?
Si ule wa jana.
Hawana kocha au yatima kwanza, wasubiri wapate kocha. Hawana, unajua ukionea sana mtu hana kocha, hana nini alafu unakuja kucheza naye. Subiri wapate kocha kwanza, waombe. Subiri wapate kocha. Kocha hao nani? Kocha nani? Sikaacha kazi kijana, kafukuzwa kazi. Kocha hao nani?
Nasikia mwamba mlokuwa mnamtakanyia yuko nchini hapa.
Nani?
Kocha wa Madagascar.
Ndio kafanyaje?
Yuko muda wote na saa yote anasaini kandarasi.
Wamtangaze basi. Wamtangaze wachezaji wale wavunja kuni. Wamtangaze.
Oh, muone Doumbia pale mwanangu anavyopiga.
Huyo kocha labda aje baada ya timu kushatolewa haijafuzu makundi. Akipewa kibarua ile aivushe timu naye anafukuzwa hapo hapo. Wale watoto wanapiga hapa hapa kwa Mkapa wanapiga. Na tutawapokea, tutawaelekeza namna yote ya kufanya.
Kuna namna mnawapokea tena?
Tutawapokea na tutawaelekeza njia zote za kupita. Hapa hapa kwa Mkapa na kuja uzalendo wapi?
Uzalendo bwana.
Uzalendo kwenye Simba na Yanga, she uzalendo timu ya taifa. Hapa hapa kwa Mkapa tunakuja kuwashangilia wale wanetu, tunaondoka nao.
Wanasema wanakuja kupindua meza kibabe.
Nani sasa?
Si hawa Young Africans.
Meza inaenda kupinduliwa ugenini, sio nyumbani. Meza huku nyumbani umeiandaa wewe. Wale ndo wanakuja kupindua meza huku. Wale ndo wanakuja kupindua meza huku. Wale watoto kama nyuki. Yaani kama nyuki wanakuja tu muda wote wanataka chao. Sasa yote kwa yote sisi tuwaombee tu mabaya ndio kilichobaki. Tuwaombee mabaya tu.
Hivi kwa mfano ukikutana na shabiki wa Young Africans unamwambia nini?
Pole yatima, timu imefungwa, hawana kocha. Lakini bado mimi naona kama machache alowakuta. Wapigwe na hii raundi ya pili au watoe sare. Yaani vyovyote itakavyokuwa waondoke kwenye haya mashindano. Bwana kuna raha yake.
Ukizungumzia Young Africans amefungwa. Majirani zake Singida Black Stars nao pia wametoa sare ile.
Ndio maana nikawaombea kama itawapendeza TFF wapeleke, waandike email CAF, waandike email tu, tucheze mechi zao sisi. Yaani mechi za Singida, za Azamu, za hawa nyuma mwiko.
Na Azam naye Zaibenge.
Azam sikakutana na shati msimu huu. Wewe miaka mingapi toka Azam imeanzishwa hajashiriki makundi? Si miaka mtoto kashamaliza form 4 tayari saizi. Ikiwapendeza mechi zao zote tuwacheze sisi mwakani. Wewe ushafuzu, nenda zako makundi. Yaani zile ile wachezaji wa Simba wanabadilishwa tu majina. Tukicheza na timu yao fulani wanaolopangwa nayo inaitwa Black Stars. Alafu ikishafuzu makundi huko litakalo wakuta lolote na liwe, hata wakishika nafasi ya 4, maana kufuzu kwenda robo sio shughuli ndogo.
Bwana, kwa kumalizia, inasemekana mmezipania kweli pesa za mama.
Sisi kawaida yetu, kwani sisi wale wamekula tatu kule. Milioni ngapi?
Mechi ya kwanza walicheza, walifunga goli Young Africans,
Yanga kana kitu bwana, kachezea kidude kimoja cha nguruwe.
si ndio?
Hii nakwambia miguu ya bajaji ni shilingi ngapi?
Hiyo milioni 30.
15.
Si 10 kama 10.
10 10. 30. Mama anaweza kaile hela kampeni yote akatupa sisi. Yaani kwa kinachokuja kumkuta huku, amalize tu kampeni mapema, inaweza hela yote akaja akatupa sisi.
Bwana, shukrani sana.
Karibu tena.